Daraja hili limejengwa katika mwaka wa fedha 22/23 na limekamilika mwezi Disemba mwaka jana kwa gharama za shilingi milioni 699. Daraja hili ni mwendelezo tu wa serikali ya awamu ya sita katika kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja. Madaraja kama haya yanaendelea kujengwa katika wilaya zetu zote za mkoa wa Ruvuma. Katika bajeti ya mwaka wa fedha huu 23/24 tunatarajia kujenga daraja pia kama hili pale ambapo mlivuka, tulivuka kwa miguu. Tupo kwenye hatua za usanifu, lakini pia katika wilaya zetu kama Tunduru tunatarajia kujenga madaraja hayo tena mawili na Mtumbo moja, Mbinga madaraja matano, Songea kufanyia repair madaraja mito sita ambayo imeathirika na mvua za masika za mwaka huu. Moja ya daraja hilo ni katika mto, katika barabara ya Madaba kupitia Mtumbika kwenda Maweso, ambayo nayo imeharibiwa vibaya na mvua za masika za mwaka huu. Taratibu za mkoa wa Ruvuma ifikapo mwezi Aprili katikati mvua zitakuwa zimekata, tutajenga daraja la kudumu pia katika eneo lile. Tayari tumeshafanya mchakato wa kuomba fedha serikalini milioni 133.
Barabara kama hii, mfano tuko katika mto wetu huu, mto wetu wa Njoka. Huu mto wa Njoka mwaka jana ulikuwa haupitiki, daraja lilikuwa ni la miti, lilikuwa pale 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 chini, na kila mwaka serikali ilikuwa inaweza kulitengeneza upya, lakini serikali kupitia TARURA mkoa wetu wa Ruvuma wakaamua kuweka nguvu zao katika barabara hii ya kutoka Mukuru unakuja Mipeta, unakuja hapa Kizuka, unaenda Magagura, unafika mpaka Matomondo ambao ni kata yetu ya Mbinga Muharule. Barabara hii kwa mwaka mzima sasa itakuwa inapitika. Tumebakiza daraja moja tu ambalo ni daraja la pale Mgugusi ambalo wote tunajua kwamba nalo liko katika hatua za kufanya designation, lakini pia mwaka 2024/25 tayari lile liko katika budget ambalo litaweza kujengwa.
Mimi naongea ni Kaseni Mbunda, ni mkazi wa Kizuka na mpaka sasa nipo hapa mtaa wa Mgugusi. Hii daraja toka nimeikuta imeanza kujengwa na sasa hivi imekamilika. Wananchi wanashukuru sana, na familia pia inaisoma kutoka huku Mgugusi kwenda Ulamboni wanashukuru pia.
Tunashukuru sana kwa kupata daraja hii, kwa maana hapo mwanzo tulikuwa tunateseka, watoto walikuwa waendi shule, pia mazao yetu tulikuwa tunashindwa hata pa kuvusha. Kwa saizi tunamshukuru Mungu na rais wetu pia.